Ni lazima kwa binti huyu mwanaume apeleke madetective, wani watu wa kudadisi mwenendo wa tabia na huruka za pale anakotoka huyo mchumba.
Ni mila ambazo zimekaa kifalme falme. Kwa hiyo ni mila ambazo zina itifaki nyingi sana.
Kuna ntukuru, kuna zawadi mbalimbali, ndizi. Kwa jina naitwa Fulgence Kapia. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera kwenye wilaya ya Muleba katika tarafa ya Nshamba kwenye kata ya Nshamba kijiji cha Rutenge. Nilitaka kuzungumzia leo kuhusu desturi na taratibu za Wahaya jinsi wanavyochumbiana kufikia kuoa. Kwa bahati nzuri mimi nimejaliwa kupata mabinti watatu na vijana wa kiume watatu, na nimewahi kuwa mshenga maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Kagera mbali na mikoa mingine. Muhaya anapotaka kuchumbia huwa anafanya tafiti za upande wa pili wa anakotoka mchumba wa kike. Zamani na hivi sasa bado haijawa mbali kidogo kwa wale wanaozingatia tamaduni za kwetu, huwa ni lazima kwa binti huyu mwanaume apeleke madetective, wani watu wa kudadisi mwenendo wa tabia na huruka za pale anakotoka huyu mchumba. Baada ya kupata data kwamba huyu mchumba anatoka katika ukoo ambao si ukoo mmoja na wa kijana wa kiume, ambao ni ruksa kwa Wahaya kuoana, basi waangalia mwenendo wa tabia. Akishagundua mwenendo wa tabia akaridhika nayo na adabu kwa maana ya maadili, basi humpeleka mshenga, ambaye mshenga huenda kwa kutanguliza vidokezo na kuomba ashirikishwe kuwa mwanafamilia ambayo ni msamiati wa kiutu uzima, akimaanisha kwamba anaomba kupata mchumba katika eneo au nyumba ile au ukoo ule.
Na unaona pengine kuna tofauti kati ya mila za Kihaya na makabila mengine kadri ulivyozunguka?
Nimejaribu kuishi mikoa 17, lakini naona Wahaya na wao kuna sehemu zingine ambako wanalandana landana, lakini Wahaya hii utofauti huko katika kutoa mahali. Wahaya wanatoa mahali ambayo ni ya wastani sana, haiwezi ikamshinda mtu mwenye nia ya kuoa. Wahaya kwa desturi, mwanadada anapochumbiwa kunatangulia kishika uchumba ambacho wanakiita ekipatano. Hicho ni makubaliano kati ya kijana wa kiume na binti mchumbiwa, atakachokipokea chochote ili madamu kitoke katika mkono wake. Yawezekana ikawa ni pesa, yawezekana ikawa ni zawadi kama pete au chochote, au kipande cha nguo au nguo kama kishika uchumba. Moja hiyo. Wahaya hupeleka vitu kwenye kuchumbia kama desturi inavyosema, pombe ya kienyeji ambayo sasa hivi inaunganishwa na mtumiaji. Sasa hivi mtumiaji kama atumia bia, utaleta bia, kreti za bia atakazokuagiza, lakini pombe kwa Muhaya ni lazima ziwepo. Inawezekana mzazi wa mtoto wa kike akawa ni mlokole, hawatumii pombe, lakini wana ndugu kuna wanaotumia. Sasa hapo ndipo maadili ya Kihaya hutumika vizuri. Kama wewe baba mzazi ni mlokole au Muislamu utumiki, lakini wana ndugu wengine wanatumia kinywaji aina fulani, watapewa kadiri ya desturi za Kihaya ili kulinda maadili isije kaonekana kama kuna ubaguzi au kukosekana kwa adabu. Kuna ntukuru, kuna zawadi mbalimbali, ndizi, kuna emigamba. Siku hizi hakuna emigamba, ilikuwa ni mti ambao unaninginiza vitu vyote ambavyo ni zawadi kwa binti harusi, zawadi ambazo zimefungwa kwa utamaduni na katika magamba ya migomba ya Kihaya yenye kutiwa nakshi nzuri na kupambwa vizuri na kubebwa hadi kufika katika upande wa pili unaopokea mwanadada. Hivyo vilikuwa ni vitu muhimu kwa sababu usingeweza kwenda kupeleka zawadi ya mwanamwali au binti harusi kama siku hizo wanavyofanya wengine kwenye mandoo ya plastiki. Hapana, lazima ingie katika entukuru. Entukuru ina heshima kwa maana ni inahifadhi vitu vinavyoingizwa kwa ajili ya heshima ya harusi.
Ya, na ingetokea labda mtu hajafanya hivyo, kuna adhabu yoyote ilikuwa inatolewa kwa upande wa pili?
Kuna watu waliokuwa wakiitwa ma special bodyguard, hao ndio wale ambao ni wapambe wa bibi harusi. Wasingeruhusu hiyo ipite, wanasema itatia aibu.
Walikuwa wanapewa nafasi ya kujisahihisha na kubadilisha mfumo wa maandalizi. Kama wewe kabila lingine lakini unakuja kuoa kwa Kihaya, kwa Mhaya, shuruti ilikuwa utafute mtu ambaye ana mahusiano na kujua desturi za Kihaya ili aweze kumudu mpangilio huo, usije ukavuruga adabu ukaona kwamba wewe ni mbabe au ujali.
Kuna mabadiliko yote labda mpaka sasa hivi kulingana na mila zilivyokuwa kwa zamani?
Mabadiliko ni madogo, maana naona hata unaooa kutoka mikoa mingine unalazimika kuleta mtu anayeelewa maadili na desturi za Kihaya ili aweze kuyakidhi. Kwa mfano, kuna siku ya mwisho mnaita send off, binti anapokuwa toka kwa wazazi wake, kuna mambo yanafanyika pale, lazima yazingatie desturi na utamaduni wa Kihaya, adabu yote. Mnakaa kwenye mkeka, mnaamkia wazazi, mnapokea zawadi kutoka kwa upande mmoja na upande wa pili, mkiwa wanyenyekevu kwenye mkeka na adabu iliyojaa kabisa. Oh, inasaidia sana kwa sababu kutoa mahari, unapokuwa una send kila zawadi anayepokea ndio mwanaukoo, ndio mwanandugu, ndio kujuana, ndio tafahamu mjomba, mama mdogo na wote ambao ni washirika wa huyo mchumba wako. Hiyo inasaidia sana, ndio mnajuana, ndio utambulisho na heshima. Kwa mfano, kuna baba mdogo, babu sisi kwa Wahaya mpaka apate mbuzi, na mbuzi mwenyewe sio mbuzi pesa, mbuzi mwenyewe mwenye kidevu ichinjwe. Hawa shemeji zake na mtu tunawaita wale mashemeji wa kiume, lazima na wenyewe wapate mbuzi yao na mkungu wa ndizi na kisu, wachinje wale walidhie dada yao wamekwenda. Hayo yote yatengeneza mahusiano bora katika ndoa mpya wanakokwenda kuanza maisha mapya kati ya mdada na huyo mwenza wake.
Neno lako ni lipi au ushauri wako ni upi kwa vijana ambao ndo kwanza wanataka kuingia kwenye huu mchakato wa kuoa sasa hivi?
Mimi ni waase vijana wapende kuoa kwa kutumia wachumba, kwa kutumia washenga. Mshenga ni mtu anayetangulia kudadisi tabia inayoweza kufanya kukaa na mwanamke wako maisha yote. Hii ndoa za kuchukuana bila kutumia mshenga, unaweza ukachukua mtu ambaye tabia yake ni tofauti na ya kwenu, au ukafanya mambo mengine ya balaa ukakuta umekusha oa mdada ambaye ni ukoo wenu.
Hapa ni sherehe tafrija ya kumwaga mwanangu Kagemu. Kwa hiyo ni sherehe ya kitamaduni, sherehe yetu ya kawaida, ndugu na marafiki, jamaa, kumwaga binti yetu.
Nimeona vitu mbalimbali, tumeona zawadi zikitolewa, lakini kitu kubwa ambacho tumekiangalia ni ndizi ambazo zimeletwa ndani ya ukumbi. Pengine kwa faida ya watazamaji, kwa mila za Kihaya ikoje?
Lameki ndio mila yenyewe ya Kihaya. Mtoto wa Kihaya kwa kweli, Wahaya tulikuwa na mila ambazo ni mila ambazo zimekaa kifalme falme. Kwa hiyo ni mila ambazo zina itifaki nyingi sana na zinatakiwa zizingatiwe, na nia yake ni kuonyesha kwamba kwanza vijana wenyewe watambue kwamba wazazi wanapohangaika namna hiyo mpaka kubeba mikungu ya ndizi kwenye maholi, mpaka kuhangaika na unaona inabebwa kichwani, wasichezee ndoa. Kwa hiyo matendo haya yanaashiria kwamba ndoa ni kitu kigumu, lakini ni kitu kitakatifu. Kwa hiyo sio unahangaisha watu kufanya tafrija kama hii alafu baadaye hazijapita siku mbili watu wameshaachana. Kwa hiyo swala la kulinda ndoa, maanake ndoa ndiyo taasisi ya msingi ya kwanza ya binadamu. Niseme kwa ufinyu wa muda, mimi nina watoto watano, lakini huyu anayeolewa ni mtoto wangu wa tatu kati ya watoto watano. Nina watoto wanne wa kike na mmoja wa kiume. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu nimejaliwa watoto, lakini pia kama nilivyoelezea nilipata changamoto ya kufiwa na mume wakiwa wadogo. Hasa huyu alikuwa mdogo sana. Kwa hiyo naona kwamba umeshuhudia wageni mbalimbali kutoka Marekani, kutoka Ghana, kutoka Uingereza, kutoka sehemu mbalimbali nilikofanya kazi, hata Uganda, hata Nairobi wapo, sikupata tu nafasi kuwatambulisha wote ambao walikuwa wananisaidia katika malezi haya. Muleba wako kwa wingi. Tuziheshimu ndoa zetu, tusiwe wepesi. Wanasema pingu za maisha, na kweli ni pingu za maisha, kwa sababu changamoto zipo, lakini mchakato ule umewekwa kuwasaidia wale wahusika. Wakikumbuka siku kama hii, kama wanataka kufarakana, inakuwa sababu da aliyeniona pale tena Mlimani City atayasikiaje haya? Inakuwa ni sababu ya compromise.